Serikali za nchi ama serikali za sasa, kuna jambo moja tutaangalia tuone ya kwamba katika serikali za sasa kunafikanga wakati ambapo mfalme wa nchi anasema amepatiana amri fulani, na wakati ambapo anapatiana ile amri, hapo hapo watu hufuata na kufanya vile ambavyo ameamrisha. Kama ni jeshi, wakisikia kuna wanatumianga mara nyingi sana directive ama summon, majina kama yale, huwa wanafuata kwa sababu mfalme amesema. Hata Mungu wetu huwa anatumia amri, anatumia kuamrisha, ana decree, anasema jambo fulani, na so long as imekuwa launched na Mungu, mambo iko tu sawa. Kama hata rais wa nchi huwa wana launch vitu kama ni mabarabara, mahospitali, magari, na hapo zinaanza kutumika zikihesabika za ile serikali. Mungu naye huwa ana decree, anasema jambo, mambo yanafanyika hapo hapo. Leo tunataka tuangalie pale ili upate kuwa na nguvu. Leo sana sana si kana kwamba nafunza, hata kama nitafunza kidogo katikati ya mahubiri, but nataka tuangalie ujumbe wangu ukiwa God's Decree, yaani Mungu akiamrisha. Mungu huwa anaamrisha, Mungu anasema hivi. Chochote Mungu akifanya huwa anatumia maneno. Na neno la Mungu, cha kushangaza, Mungu hufikiria jambo mara saba, analiwaza mara saba. So wakati anapolisema ama kulitenda, huwa analitenda tayari likiwa ameona liko sawa. Tukitazama kitabu cha Mwanzo, utapata wakati ambapo Nuhu alitoa dhabihu, ikamfurahisha Mungu. Neno huwa halisemi Mungu akaamua ama Mungu akafikiri, inasemanga akajiambia moyoni mwake. Jambo aliyojiambia moyoni mwake likajulikana, na ni kujiambia tu kwa moyo. Haijasemekana ya kwamba akaambia malaika ama akanenea Nuhu akamwambia nimesema hivi, la hasha, bali kwa moyo wake. Kama maneno ambayo ameamua kwa moyo kabla hajatamka ni so powerful. Kwa maana alijiambia jambo kwa moyo, kukakuwa na upinde uliotoka mbingu mpaka duniani, tunaoita rainbow. Ikafanyika tu kwa sababu amejiambia kwa moyo wake. What if akisema? Kama kujiambia kwa moyo inatuma kuwe na rainbow ambayo inatoka mbingu inaguza duniani, ambayo iko na marangi mengi, na ni kujiambia tu, amejiambia kwa moyo. What if akinena? Akinena huwa ni decree. Ndiposa mwandishi mmoja akatufundisha kwamba Mungu akinena neno, hiyo neno huwa na miguu, huwa na mikono, huwa kama mwanadamu, huwa linajipeleka mpaka wakati wake na litimize venye Mungu amesema. Na leo tukitazama hiyo God's Decree, wakati Mungu amesema, hata kuna wimbo ambao hunifurahisha sana wa dada huwa anaitwa Pash. Huo wimbo huwa anaimba anasema ya kwamba jibu la Mungu ndilo suluhisho lake. Na wakati Mungu anapatiana decree, anasema ya kwamba hivi, hivyo ndivyo huwa. Na ndiposa wakati alipooneshana Yusufu akiongoza, hakuna kitu kingezuia Yusufu aongoze, maana imeshachunguzwa na ikathibitishwa na Mungu ya kwamba huyo ndiye anafaa. Na when God say yes, no can. Kwa sababu nimeelezea mawili matatu, leo nataka tushiriki kitabu cha Isaya 40:1-5. Inaanza, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kuambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa ameupokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyika njia ya Bwana, nyosheni jangwa njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa, na kila mlima na kilima vitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipo paraza patasawazishwa.
Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja. Mshike mstari wa mwisho, ndio una uzito mkubwa wa neno. Kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Haya maneno yote nimewasomea mwanzo, uzito wa kutuma yatimie ama yafanyike ni kwa nini? Kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena. So long as Mungu amenena, itafanyika. Haitafanyika kwa sababu imepangwa, haitafanyika kwa sababu ya watu, haitafanyika kwa sababu wamejipanga, lakini itafanyika kwa sababu imenenwa. Wakati neno linatoka ndani ya Mungu tayari, kitabu hiki hiki cha Isaya, nataka tufuate tu katika kitabu cha Isaya, utapata kwamba kuna maneno ambayo yamewekwa uzito sana, ambaye huwa yana uzito mkubwa. Na wakati Mungu alisema katika kitabu cha Isaya, akasema neno lake ni kama mvua ishukavyo na halitamrudia bure. Wakati Mungu ananena, lile neno likitoka tu hivyo, basi limetoka tayari, kumrudia bure ni ngumu. Akishasema, ameshasema. Isaya 55 inasema hivi kuanzia mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno la Mungu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyotuma. Understand hiyo line ya mwisho. Litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno hili linasema ya kwamba Mungu akisema neno, si kusema, ni kulituma. Leo hii mpendwa, Mungu akisema ya kwamba hautarudi kuwa vile, ni neno amelituma likubadilishe. As long as Mungu anasema ya kwamba umebarikiwa, si kusema tu amesema akufurahishe. Wengine huwa anakuambia uko smart, anakuambia kukufurahisha tu. Mwingine atakwambia wewe ni mrembo ili akutukuze tu. Lakini Mungu akisema lile neno ni kulituma, amelituma likubadilishe. Lile neno likitoka kwa Mungu ni kudecree, ameamurisha. So long as Mungu amesema ya kwamba utarithi nchi, wakati anasema lile neno ni kulituma, amelituma ili uweze kurithi ile nchi. Wakati Mungu ananena neno, lile neno linakupatia uwezo. Ndipo wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri wakienda katika nchi ya Kanaani, wakati walipokuwa wanaenda pale, walikuwa wameambiwa nchi ambao wamepewa, nchi yao. Na juu Mungu ameita ni nchi yao, wale ambao wanaitwa Wakanaani, na ukisikia hiyo jina inataja ni kana kwamba huko ndo kwao Wakanaani. Wakanaani walikuwa ndio wanafaa kuondoka, Waisraeli wakae, na nchi haitwi Israeli, nchi iliitwa Kanaani. Wale hata wanaitanishwa na ile nchi walikuwa watu wa kuhama, wakawa ndo watakuwa refugee, wakawa ndio hawatatulia. Kwa nini? Mwenye amepeana hiyo nchi ni the owner, na the owner wa kila kitu duniani ni nani? Mwenye enzi. So long as Mungu ana decree kitu, anasema jambo, huwa ni neno amelituma, na wakati anapolituma lile neno halimrudii bure, huwa linatimiza ambavyo amesema. Akisema amesema. Na ndiposa hapo tulianza kitabu cha 40, Isaia 40 kuanzia 1, kuna mahali kilisema hivi. Kilisema mstari wa 4, kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima vitashushwa. Tazama neno la Mungu, how powerful it is. Wakati neno la Mungu linanenwa, wakati Mungu anatuma neno, mlima unayeyuka, unaisha, mlima unaisha. Palipo Palipopotoka patakuwa pamenyooka, palipoparuzwa patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa. Wakati neno linaposhuka, kuna utukufu huperekana na neno la Mungu. Kuna utukufu huperekana na neno lile Mungu ambalo amesema. You are what God says you are. Wewe ni yule ambaye Mungu amesema ni wewe. Kama Mungu amekuita kiongozi, wewe ni kiongozi juu Mungu alisema wewe ni kiongozi. Mungu akikuita mshindi, wewe ni mshindi si kwa sababu uko mjanja, lakini wewe ni mshindi juu Mungu amesema wewe ni mshindi. Mungu akikuita mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa juu amesema wewe ni mbarikiwa. Kwa maana ni yeye aliita mtu ambaye hana mtoto akamwita baba ya uzao, akamwambia utaitwa Abraham. Na huyo baba wa uzao alipata mtoto mmoja, lakini from one child, one son Isaac, huyo mtoto mmoja kumezaliwa uzao wengi. Ni kweli watu wengine watasema pia palikuwa na mtoto mwingine Ishmael. Hata Ishmaeli amekuwa na wengi, na ukitazama dini mbili utapata dini mbili zilizojulikana zimetoka katika uzao wa mtu aliyeambiwa ya kwamba atakuwa baba ya taifa. Nasema namna gani mpendwa? So long as Mungu amesema, amesema. Mungu akisema amemaliza, ameshamaliza kila kitu. Na ndiposa mapepo wakati walipomwona Yesu walimwambia asiwahukumu kwa sababu wakati wazo hazijafika. Yesu hakuzihukumu, maana ilijulikana kwamba Mungu alikuwa ameshazihukumu siku moja zitarushwa katika ziwa la moto. Basi zile mapepo zikakumbusha Yesu time haijafika, naye Yesu hakuzishindanilia kwa maana zimeongea ukweli. Maana neno la Mungu likinenwa lina timing. Mungu akisema unaenda kuinuliwa, anasemanga na timing. Isaia, kitabu cha Isaia ukisoma 60 mstari wa mwisho, huwa anasema moja itakuwa elfu na kidogo kitakuwa kingi, lakini kitafanyika katika wakati wa Mungu. Wakati Mungu anasema, hiyo neno huwa linakuwa na nguvu na linafanyika na wakati wake. Mpendwa, wakati Mungu alisema wewe ni mama utapata mtoto, kuwa na amani katika moyo wako, maana hivyo hivyo ndivyo mtoto alipatikana kiroho, hivyo hivyo ndivyo ulipata mtoto, ni venye haujamshika tayari. Lakini nakuhakikishia kitu kimoja, kwa maana alisema halimrudii bure, alishaamurisha, alisha decree, hata shetani anajua. Cha kushangaza, Mungu ako na uwezo wa kutuma hata shetani, na akimtuma shetani anatii. Ukitaka kuamini vile, utatazama wakati wake Yesu. Wakati Yudasi alikula mkate akaingiwa na pepo, Yesu aliamurisha pepo, akaambia pepo, fanya ambavyo inakupasa kufanya. Yule pepo hakusema yeye ni shetani hata tii Yesu, alifanya kama vile ameamrishwa kufanya. Ni kwa sababu aliyesema anaaminika na anaheshimika, na neno lake ni amri. His words are a command. Ni amri, ni decree. Amesema kuwe. Mungu akisema mahali panakaa mlima, hapo si mlima. Hiyo neno amesema ndio la ukweli. Mungu akisema ya kwamba mahali ambapo panakaa jangwa si jangwa, hiyo ndio neno la ukweli. Ni kwa sababu mambo hufanyika juu amekuwa. Mahali unakanyaga, unanisikia leo hii mpendwa, nataka ukumbuke hapo mahali umekanyaga hapakuwa mchanga, na hakuna mahali neno la Mungu linasemanga Mungu akatafuta mchanga area fulani. Alisema kuwe na ardhi, ikafanyika. So hapo umekanyaga ni neno tu, just word aliyotumia imefanyika mahali unakanyaga. Hiyo neno Mungu alisema ndio mti unaonanga hapo. Hiyo maneno Mungu aliyosema ndiyo hewa ambayo unaonanga. Maneno ya Mungu ndiyo jua. Alisema kuwe na jua, hakuumba jua, alisema tu. Kwa maana alisema kuwe jua na mwezi, zikaonekana vitu tunaziona. Hiyo ni ushuhuda mkubwa ya kwamba Mungu akisema jambo amedecree. Kama alisema kuwe na jua, kukafanyika kitu ambayo tunakionanga kila mmoja anakifahamu, kitu kinaleta mwangaza. Kama alisema kuwe na mwezi na nyota, kukafanyika vitu ambazo tunaziona kwa macho haya. Hivyo ndivyo Mungu akiamurisha. Wakati anasema utabarikiwa, wakati Mungu alisema utainuka, mpendwa, be at peace. Wakati alisema kulifanyika kuinuka kwako kiroho, na hiyo jambo lazima litatimia. Kana kwamba Mungu alikuonesha ukiwa kwa gari.
Ya bendera. Kama Mungu alimaanisha kwamba utakuwa kiongozi katika nchi na gari yako itakuwa na bendera, wacha kujali hata kama hauna baiskeli. Whatever he said, alidecree, na kwa maana alisema hivyo hivyo, hiyo kitu iliumbika. Hiyo gari ilianza kutengenezwa, ilianza kutayarishwa, ilianza kupakwa rangi, ilianza kutayarishwa, kwa maana whatever God says, wakati neno linatoka ndani yake inakuwa ni amri. Kama kufikiria kwake wakati wa Nuhu tu, amefikiria kwa moyo wake, ilitengeneza upinde kutoka mbingu mpaka ardhi. So long as God commands, so long as God says, kuko sawa. Kumbuka hata wakati wake Hezekia. Wakati Hezekia aligonjeka, akaambiwa atakufa. Kwa maana ilikuwa ni amri ya Mungu. Aliomba, akaomba Mungu akatuma neno lingine. Akatuma neno lingine akamwambia, enda umwambie nimesikia kilio hata kufa. Kwa nini Mungu alituma neno lingine? Alituma neno la kucancel ile neno la kwanza. Ukisoma hadithi mzuri sana ya mfalme Ahasuero, Ahasuero aliandika sheria moja katika sheria za Wamedi na Wapersia. Wakati alipoandika ile sheria, ilikuwa kwamba akipiga muhuri tu, hiyo sheria haezi badilisha hata yeye. Basi ndiposa Mordekai waliingia katika fasting, hata Esther akaingia katika fasting. Yule mfalme alipopatwa aliwaambia maneno haya, aliwaambia juu nimepiga muhuri na ule muhuri nimepiga basi ni wa Medi, na hapo hakika siwezi badilisha, lakini njia ambayo naweza fanya ili nipate kushinda barua ile ya kwanza, wakamwambia aandike barua ya pili. Barua ya pili ikashinda ile barua yake ya kwanza. Barua ya pili ikapinga ile ya kwanza. Na hivyo ndivyo tunapata katika hadithi ya Hezekia. Hezekia wakati ameambiwa atakufa, yule yule mnabii akaambiwa enda umwambie hatakufa. Kwa nini? Mungu ile neno alikuwa amesema lazima ingetimia, lakini akatuma la pili la kushinda hili, kwa sababu huyu amesema. Wakati wake Musa, wakati Mungu alimwambia Musa, siendi na nyinyi, mtajipanga, siendi nanyi. Wakati walipoamua wametengeneza mgomo wa kwanza kidunia kulingana na mimi, maana Musa aliambia watu tunatengeneza mgomo, tutaambia Mungu hatuendi na hata hatutavaa vitu za dhamana, tutakaa hapa tumwambie hatutoki kama haendi pamoja nasi. Mungu alipotazama mgomo wa Musa pamoja na watu na Waisraeli, Mungu alimwambia Musa ya kwamba ataenda na yeye, akawaambia mimi nitapitia hata mahali fulani utaniona. Alituma neno lingine kucancel la pili, kwa sababu once God says, hiyo neno huanza kuishi from that day. Kitabu cha Samueli wa pili 24. Wakati unatazama Daudi ameambiwa chague vita vitatu. Ameambiwa neno limeshashuka tayari, kuna vita tatu, one of them chagua. Daudi alipokataa kuchagua, vita zilianza. Kwa nini? Zile neno, ile maneno ameshasema imeshaanza kutake effect. Ambayo ilishinda ni nini? Wakati ambapo mnabii alikuja akamwambia fanya hivi, akamwambia hii ndio secret ya kuovercome hii neno, hii ndio njia. Na neno la Mungu linasema Mungu akaambia malaika wacha. Kwa hivyo Mungu akatuma neno la pili kutuliza la kwanza, kwa sababu Mungu ni mfalme, na katika ufalme mfalme hutawala kwa amri. Wakati anaposema ni amri, na Mungu akisema amesema. Ndiposa Isaia ambayo tumesoma 40 mstari wa 5 imesema kwamba hiyo mstari wa mwisho, kwa kuwa kinywa cha Mungu kimenena haya, kilinena mlima utayeishwa, kikasema mashimo pengine zitazikwa. So long as imesemekana hivyo ndivyo itakuwa. Mungu akisema neno huwa ni amri. Na kana kwamba Mungu amekuambia jambo, unafaa kutembea ukijua kwa ujasiri. Wakati ambapo nyoka alimuuma Paulo, Paulo alikumbuka ya kwamba neno lilikuwa limeambiwa kwamba tutakula sumu haitatudhuru, hata nyoka na wanyama wengine hawatatudhuru. Yeye hakujali, alimutingisha tu kwa moto. Hakufa, hakufura, mpaka watu wakamuona Mungu. Ni kwa sababu gani? So long as God says whatever God amesema, hiyo ndio kweli. The only report that is true ni venye Mungu amesema. Hizo zingine ni bure. Leo hii Mungu akitestify aseme huyu ni mtakatifu, hata ukisema ni mtenda dhambi ni uongo na uongo mtupu. Na ndiposa Abrahamu, Biblia inasema ya kwamba kuamini kwake Kwa sababu ya kuamini kwake akahesabiwa akiwa mtakatifu. Hakuna mahali tunasikia shetani akavutana na Abrahamu kwa sababu sijui alioa Hagai, sijui Abrahamu maybe alienda siku moja akaenda kupigania sijui Lutu, sijui Abrahamu ilikuwa bla bla. Hizo hakuna kitu shetani angeenda mbele za Mungu nazo. Kwa sababu gani? So long as ni Mungu amesema, hakuna mahali, hakuna koti ingine, hakuna Supreme Court, hakuna court of appeal. So long as Mungu amesema, hata shetani huwa anasema hiyo ndio utakatifu, maana mtakatifu wa watakatifu ameona ndio utakatifu. God is the measure ya kumesha utakatifu. Yeye ndo anameshanga hiyo ndio utakatifu. Yeye ndiye anamesha ya kwamba hiyo ndio right. Wakati Mungu anasema hiyo ndio hakika inafaa, hivyo ndivyo huwa. Mungu akiamua ameamua. Na leo hii mpendo, ambacho unaweza jisaidia nayo, Mungu akiamua na bariki Njoroge kwanza, wewe itikia tu, huyo ndo alifaa kuanziwa, wewe ufuate. Si kubishana, kubishana ni bure, hakuna mahali itakupeleka. Anza kuomba ufuate next, so long as God amedecree. Ndiposa neno linasema kwamba kwa maana ni kinywa cha Mungu kimesema. So long as ni Mungu amesema. Leo hii Mungu akiamua atabariki mtumishi Mungai mbele ya sisi wote, tunafaa kufurahia, tujue kwamba amebarikiwa na tushukuru na tuseme Mungu ni asante, maana amebariki mmoja wetu. Sasa tubaki tukijitetea, hata mimi nionee huruma nibariki, lakini si nibishane. Hata nikibishana nitapeleka kesi wapi? Hivyo Mungu akisema amesema. Mpendwa, kama Mungu alikuonesha maono kwa ndoto, kama Mungu alitumia mnabii akakuambia utainuka, then be at peace, usijali. Inawezekana Mungu alikuonesha anakubariki sana, lakini baada ya kuona hiyo maono usiku, landlord ndo alikubishia asubuhi. Si kumaanisha utazame landlord. Remember, so long as Mungu alisema mlima yote itayeyushwa, so long as Mungu alisema kutakuwa na njia kwa bahari, so long as Mungu alisema kwa jangwa kutakuwa na maji na utaishi vizuri. Tazama story ya Hagai. Hagai katika neno hakubarikiwa mahali pazuri. Mungu alimwambia katika wilderness huko atamfanikisha, atamuinulia huko, na huko ndiko ametajirikia. Today even some of the countries ambazo zimebarikiwa zingine unapata ziko kwa jangwa. Enda utazame katika nchi kama Egypt, iko na kapati kadogo sana kakulima na chakula ni nyingi. Tazama kama nchi kama zile ambazo ni za Saudi Arabia na zingine, ukitazama value ya pesa zao tukilinganisha na nchi yetu utaona tuko nyuma. Lakini mahali pale unasikia wanapata mafuta. Kuna kitu kingine waligundua mahali pale kunakaa jangwa. What do I mean? Namaanisha so long as God amesema kitu pale unapata mazuri. Abrahamu alipokaa kwa milima na neno la Mungu alifanikiwa. Tazama Isaka wakati alipokuwa anatoka katika nchi ya kwake akienda katika Misri, Mungu alimwambia kae Gerari. Wakati alipokaa mahali pale Gerari, alipanda kukiwa na jua na chakula ikamea na akavuna. Mungu hakubadilisha climate. Ambavyo alifanya, alituma hiyo area imuitikie yeye, mpaka watu wakaanza kuzozana na yeye kwa sababu hiyo area imemfaa. So long as God sends a command, Mungu akisema si kusema, ni kuamurisha, ameamurisha. Mungu anaamurishanga hata shetani. Wacha kusema ya kwamba tunaomba Mungu asitume mtu ana wivu asikutimizie. Hata akituma mwenye ako na wivu, wivu zaidi, hata anaweza onea wivu shetani. Yule mtu ako na wivu mpaka shetani anaweza sema huyu imemshinda. Yaani nakwambia hata kama ni mtu aina ile, akitumwa hata iwe ni shetani mwenyewe ametumwa, atatimiza. Mungu akitaka shetani kutumia shetani ubarikiwe, atatumia. Mungu anaweza tumia huyo mchawi unasemanga anakufunga. Akiamua kukubariki, acha kuogopanga useme ati uone ni kama utabarikiwa juu mchawi amezunguka kwako ati wiki mbili anazunguka bila nguo mpaka unaona ni kama ulifungwa. Kama Mungu amesema utainuka, hata akizunguka wania. So long as Mungu alisema, anaweza mtumia hata huyo. Atazunguka wiki ya pili, asikie tu anaona hapana, huyu mtu anakataa kusaidika. Kwa nini? Kwa sababu si kuzunguka huko nikimwaga pesa. Asikie tu anaongozwa kwamba auze shamba, hiyo pesa azunguke akimwaga nje, akimwaga, akimwaga. Naye Mungu anakuamsha kwa ndoto, anakuambia kuna pesa nimekuwekea nje, okota. Okota tu, kazi yako ni kuokota. Anamchanganisha mchawi katika ujanja yake. Ni kwa sababu so long as God says, hiyo ni amri. Kufikiria kwa moyo peke yake kulituma kuwa na upinde kutoka mbingu mpaka dunia. Kama ni kufikiria kwa moyo tu, inatuma kukuwe na rainbow. What if akisema?
Akisema kuko sawa. Ndiposa wakati aliposema wakati wake Lazaro, Yesu alipatwa wakati wa Lazaro, akaambia watu nitakuja. Wakarudi wakaona Lazaro amekufa. Walimuona tu. Juu alikuwa ameshasema atakuja, hangekosa kuenda. Yeye watu anaenda anaambia kwamba si amekufa, sasa unaenda kufanya nini? Hapana, yeye alikuwa amesema ataenda, ataenda, juu alisema ataenda. Kwa sababu neno lake akisema ni amri. Cha kushangaza ni hapa, Mungu hiyo neno lake hata yeye mwenyewe analiheshimu, analifanya yeye. Anatuma neno lake na analitii. Na ndiposa Musa alimkumbusha nini? Wakati Musa alitaka kumweza Mungu, alimwambia Mungu, si uliniambia kama nimefaa mbele zako? Si uliniambia unanitaka kwa jina? Kama hivyo ndivyo kuko, basi timiza hivi. Mungu akumbuka, na ni kweli nilikuwa nimesema. Kwa maana alishika lile neno la Mungu. Leo hii ukitaka kushinda mpendwa, carry those words Mungu amekupea. Mungu alikuonesha ukikaa maisha mazuri. Wacha kutazama waganga wanasema nini. Hiyo neno kumbuka, shika hiyo. Ambia Mungu, uliniambia nitapata kazi nzuri. Ukiniambia ulijua nimesoma mpaka kidato cha pili. Ukiniambia Mungu ulijua kwamba kwetu hakuna mtu anaweza ni connect. Najua ukiniambia ulijua everything. Wewe ulijua mbinu ambayo utatumia so long as ulisema mambo yatafanyika juu umesema. Kwa maana wewe ndio umesema na itakuwa. Wewe jipe moyo mpendo, wacha kutazama hali yako, tazama whatever God says is a command. Whatever Mungu amesema ni command. Aliamurisha, ameamurisha, hiyo ni final. Wacha kuona mnabishana na mfalme, mnabishana na kiongozi, mnabishana sijui na mkubwa, hiyo isikusumbue. So long as God alisema ako sawa. Romans 8 verse 31, if God be for us, who can be against us? Kama Mungu ako pande yetu ni nani? Haijalishi unabishana nani, kwa sababu Elia alikuwa na Mungu, haikujalisha anabishana na mfalme. So long as ako na Mungu, alikuwa anasimama kidete. I tell you truly, kama uko na Mungu uko na plus, uko sawa. Usijali kuna shetani, usijali kuna wachawi, usijali kuna devil worshipper, usijali wanafanya nini, wanaongea nini, walienda kwa bahari, sijui walichukua nini, walitoa pesa ngapi, walifanya nini, hiyo isikusumbue. Kumbuka ambavyo Mungu alisema, maana whatever God says atatimiza. Isaya ndiposa anaambiwa, comfort my people, wapatie watu uvumilivu, kwa maana nilisema na kenye nimesema na utatimiza. One thing that nataka kukuambia mimi nikikucomfort mpendwa, venye Mungu alisema ndivyo kutakuwa. Venye Mungu alisema ndo kutakuwa, si venye watu wanafikiria. Watu wanaweza panga kuua, walipanga kumuua Yusufu, lakini Mungu hakuwa amesema atauliwa, alikuwa amesema Yusufu ataongoza. Akipanga hivyo, Mungu alitumia mipango zao. I tell you, whatever the enemy plans to do, so long as Mungu alikuwa amesha decree, whatever God alisema, venye amesema ndivyo kutakuwa. Neno la Mungu ni amri, amri mpaka yeye mwenyewe anaitii. Kama Mungu anaamrisha na anatii mwenyewe, ni shetani hata mtii, ni mganga, ni ndugu yako, ni dada yako, ni mzazi, ni mtoto, ni jirani, ni mdosi ama ni nani, so long as God says uko sawa. Wacha nikuambie, be at peace. So long as uko na neno la Mungu, hiyo litumie, tosheka na hiyo peke yake. Inawezekana hauna kitu kingine, hiyo uko nayo, uko sawa. Tu maneno. Mtu mmoja akamwambia Mungu, sihitaji ukuje, sihitaji nikuone, all I need is just send your word, kwa maana neno lako linakutosha tu, neno lako ni kama wewe. Akasema tu maneno peke yake limenitosha, na kuhakikishia neno la Mungu limekutosha. It is enough. Mungu akisema hiyo imekutosha. Wakati analituma mambo yako sawa. Alituma akasema kuwe na dunia likawa. Alituma lile neno akasema kuwe na samaki zikafanyika. Wakati alituma akasema ya kwamba kuwe na jua na mwezi likafanyika. Kama hizo vitu zote tunaziona jua alisema, hicho ambacho unahitaji, all you need to seek ni atume neno. Ambacho unafaa kutafuta ni Mungu atume neno peke yake. Akituma uko sawa. Hiyo wimbo ya Passion inanifurahishanga sana, inasemanga naomba jibu, inasemanga jibu lako ndilo suluhisho langu. Huo wimbo na usikianga unanikumbusha hii neno ya kwamba Mungu amesema ya kwamba kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya, so long as it is the word of God imesema, so long as ni mdomo ya Mungu imesema, kuko sawa. Kama mdomo wa Mungu ulisema watoto watasoma, wacha kusema useme unga imepanda, wacha kusema mafuta bado inaendelea kuongezeka, wacha kusema sijui nini. So long as you have the word of God imetosha tu. So long as you have the word of God.
Siku moja nilikuwa sijalipa landlord wangu, nikawa na stress kidogo juu siku zimesonga. Nikiomba nikaambia Mungu, tafadhali nijalie na fedha ili nimlipe. Nikaomba vile. Usiku Mungu alinitumia neno ingine very funny ama opposite. Mungu alinionyesha landlord akipiga simu. Landlord alipopiga simu nikasema kwa maono, wacha landlord apige simu ndo Mungu akumbuke aje nipee hii pesa anipe. Nikasema vile. Cha kushangaza kukakaa, baadaye landlord akapiga simu. Landlord kunipigia simu akaniambia, sasa ripoti kwani imekuwa aje? Mimi landlord akinipigia, mimi hata sisikii venye landlord ananiambia. Nasema wewe nilikuwa nakungojea upige ndo pesa ikuje. Nasema kwa moyo hivyo. Juu Mungu aliniambia utapiga simu ndo akumbuke.
Ataleta pesa.
Bas kumkata tu simu hivi landlord, nikamwambia usijali, ripoti yako ijakamilika tu nitakuona. Alipokata simu nikamwambia Mungu, landlord amepiga basi. Sasa tuma. Na kuambia haikuisha hiyo siku. Mungu kabla hajafanya mambo yake. Kwa sababu alikuwa ameniambia atatumia hiyo formula, wacha apige. So in other words, wakati Mungu amesema jambo, Mungu akisema jambo, hilo neno ndilo unafaa kukaa tu nalo. Hilo limetosha. Neno la Mungu limetosha. Mhubiri mmoja aliye na jina kubwa Kenya alikuwa amekaa na njaa siku tatu, alikuwa anaeleza. Wakati ako na njaa siku tatu, ako kwa nyumba yake akiwa amejifungia, Mungu akamtokea akamwongelesha kwa maono. Akamwambia kelea maji. Kumbe stove ilikuwa na mafuta na mahali pale palikuwa na maji. Akaambia kelea maji ya ugali. Akaekelea tu, anaekelea lakini yeye mwenyewe hajui atafanya namna gani. Basi akaekelea maji juu Mungu amesema. Alipoekelea maji, wakati ilipochemuka anagojea maybe ni mtu ataingia, Mungu akamwambia achukue karatasi ya unga alikuwa nayo empty pale. Achukue karatasi aweke unga. Akashindwa, lakini akaona juu Mungu amesema, yeye anaona karatasi ni empty lakini aweke. Akainamisha karatasi ile ni kana kwamba anaweka unga. Alipoinamisha unga yenye ilitoka pale iliruka kwa safuria mara moja pap, mpaka maji ikaruka. Hakujua ilitoka wapi. Yeye mwenyewe akashtuka. Alisema ya kwamba alipika hiyo ugali, hakuhitaji mboga. Maana hiyo ugali ilikuwa tamu sana. Alikula vile. Ni kwa sababu ya Mungu. Nikikumbuka kuna pasta mmoja alifanya hivi, alikuwa ako chini, hana fedha. Alafu ametoka kwa huduma akafika kwa nyumba. Alipofika kwa nyumba alikuwa amehubiri, amehudumu, hana chochote. Kufika kwa nyumba akaambia Mungu, hapa sasa mimi nimefika, watu wangu nimepata, hata huko umetembelea mke na watoto maybe wamepika chakula, hakuna kitu, sasa nifanye namna gani? Mungu akamwambia wacha kujali. Pika, ekelea maji ya unga, ekelea kila kitu. Aleta. Sasa huyo mtumishi akageukia mkewe akamwambia ekelea maji ya unga. Mkewe akamwambia unga iko wapi? Pesa ziko wapi? Nasema tu tuekelee hapa, wewe umechelewa au kuona hatuna chakula. Mke akakasirika akaenda kulala, hakuekelea maji. Alipoona vile, yule akaambia mtoto wake, mmoja mkubwa, akamwambia ekelea maji. Akaekelea. Mtumishi amekaa hapo. Wakati maji yaliekelewa, dakika kiasi alikuwa anakaa floor ya pili na hiyo ilikuwa ni nyumba ya ghorofa. Pakatoka mtu juu, akakuja, akambishia. Alipofungua, yule mtu akamwambia kwamba amesikia kiamrishwa na Mungu amletee unga, amletee mayai, amletee nyanya, alimletea kila kitu na hajui hakuna. Akamletea, akamwambia amesikia ameamrishwa na Mungu tu amletee hizo, amemletea. Akamletea. Yule pastor alipopewa akaambia huyo mtu apatie mtoto wake. Kumbe anaambia mtoto wake apatiwe kwa sababu kitchen anajua maji yanachemuka. Apakange mambo. Akaendelea, mgeni walipomalizana akaenda. Mke wa huyo mtumishi alishangaa akiamshwa na watoto, amuka mam, chakula imeiva. Anashangaa chakula imekuja aje, yeye anapatiwa story. Wenye alidharau akasema kweli kuna Mungu. Nasema namna gani? So long as God says, hiyo ni amri, hivyo ndo kuko. Mungu awabariki sana Catherine Osondu, Felix, Julia Kayesi, Henderson Amara, Melissa. Mungu awabariki wote mmetufuata online, na Mungu azidi kuinua sana na kuwabariki kwa njia kubwa sana. Sipitishi hapo. Kama ungependa kuokoka, nataka uombe ombi hili pamoja nami, na najua Mungu atakupokea. Baba, katika jina la Yesu, Nakiri makosa yangu, nisamehe. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima. Kutoka leo nimeokoka, nifanye mwanao na unipe Roho yako Mtakatifu uishi pamoja nami. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen. Wacha na tuombe. Jemedari wa majemedari, mwingi wa rehema na neema, umeyafanya mengi mema na utazidi kufanya. Ni asante kwa yale umeamurisha, maana ulivyonena ndivyo kutakuwa. Hakuna mtu, kitu ama chochote kitazuia kusudi lako na mapenzi yako. Najua wewe ni Mungu na hulinganishwi hata hufananishwi na yeyote. Na kutukuza, maana unabaki kuwa Mungu. Naomba yule ameokoka mpokee, mpatie walimu wazuri wa kumfundisha neno na umpe Roho wako Mtakatifu. Wale hawakujui wafahamishe wakufahamu, na wale ambao wamekujua Baba zidi kuwainua zaidi. Bariki aliye na shida umuondolee, mgonjwa mponye, aliyefungwa mfungue, ambaye anasumbuliwa na mapepo na ziamrisha kwa jina la Yesu Kristo zimwache. Walinde watu wako wote, wabadilishe vijana na wasichana, hata na wazazi wote wakae kama mapenzi yako. Na kushukuru kwa neno lako, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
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 And
Amen.
Amen.
amen.